Na hayo ni kwamba mwanafunzi mmoja katika shule ya upili ya eneo bunge la Kwanza kaunti ya Trans Nzoia ametengwa baada ya kupatikana na COVID-19, huku idara ya afya ikianzisha juhudi za kupuliza dawa katika madarasa shuleni humo ili wanafunzi waruhusiwe kuendelea na masomo. Collins Shitiabayi anaarifu zaidi.
Hassan, hapa katika kaunti ya Trans Nzoia tayari maafisa kutoka idara ya afya wamezuru katika shule hiyo ili kuhakikisha kwamba wanapuliza dawa na kuwawezesha wanafunzi ambao wamesalia shuleni waendelee na masomo yao bila kutatizika. Inasemekana kwamba mwanafunzi huyo alifika shuleni siku ya Jumapili na akawa na dalili za kuugua, ndiposa akaomba ruhusa kurejea nyumbani, na alipata vipimo vyake akiwa nyumbani na akapatikana ameambukizwa maradhi ya COVID-19. Na wanafunzi watatu ambao pia walikuwa wametangamana naye wametengwa katika shule hiyo, na hadi kufikia sasa shule hiyo bado haijafungwa. Inasemekana kwamba ina zaidi ya wanafunzi 90, na Wizara ya Afya katika kaunti ya Trans Nzoia imeelezea kwamba huenda wakalazimika pia kuwapima wanafunzi wote katika shule hiyo ndiposa waweze kuchunguza. Kaunti ya Trans Nzoia ni mojawapo ya kaunti ambayo katika siku za hivi karibuni imesemekana kuongezeka kwa maambukizi ya COVID-19, kwani hadi kufikia sasa zaidi ya watu 536 wamepatikana na COVID-19 tangu ugonjwa huo kuingia humu nchini kutokana na sampuli 6,007, na 12 kati yao wamepoteza maisha huku 332 wakitibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Hapa katika hospitali ya Mount Elgon ambayo ni mojawapo ya vituo vya kuwatenga wagonjwa ambao wamepatikana na COVID-19, kuna wagonjwa wawili bado wanaendelea kupata matibabu katika eneo hili, huku walio wanaendelea kupata matibabu katika manyumbani wakiwa 56. Lakini hapa katika kaunti ya Trans Nzoia pia idara ya magereza imeathirika pakubwa, huku idadi ya wale ambao wako na COVID-19 ikifikia 134. Kwa sasa waziri anayehusika na masuala ya afya katika kaunti ya Trans Nzoia ataelezea wanahabari jinsi ama ni mikakati gani serikali ya kaunti ya Trans Nzoia imeweka ili kuhakikisha viwango hivi vya maambukizi vinarudi chini. Kutoka kwangu mimi ni Collins Shitiabayi, kwako Hassan.
Na labda kabla nikuachilie tu Shitiabayi, kuna swali moja. Je, kuna baadhi ya watu ambao wanataka shule zifungwe katika kaunti hiyo? Tumeona kwamba baadhi ya wale maafisa wa KNUT pamoja na KUPPET katika kaunti ya Laikipia na Nyandarua wakisema kwamba vipimo hivi vinaonyesha kwamba walimu na vile vile kabisa wanafunzi wako katika hali ya hatari, na sasa hatari hiyo tayari imeonekana katika kaunti ambayo upo. Je, kuna wito kama huu ambao umetolewa?
Rashid, Hassan, samahani, nilikuwa nimezungumza naye yule mwenyekiti ama katibu wa KUPPET katika kaunti ya Trans Nzoia, Furaha Lusweti, ambaye alikuwa anaelezea wasiwasi wake kwamba huenda visa vya maambukizi katika nyingi ya shule vikiendelea kuripotiwa katika kaunti ya Trans Nzoia, kwani alikuwa anatuelezea hadi kufikia sasa bado maafisa wa afya hawajafika katika shule ambayo katika eneo bunge la kwanza ambayo imeripoti kisa kimoja cha mwanafunzi ili kuwapima wanafunzi wote kwa haraka na kuchukua hatua za dharura. Sasa anataka pia serikali iweze kufikiria iwapo itafunga shule ndiposa viwango vya maambukizi viweze kurejea chini, ndiposa masomo yaweze kurejelea. Kuna baadhi ya maoni ya wazazi katika eneo hili ambao wako na wasiwasi ya usalama wa watoto wao wakiwa shuleni wakati huu ambapo taifa linapambana na COVID-19. Ndio, kuna baadhi ya wazazi na pia kuna baadhi ya washikadau hapa katika kaunti ya Trans Nzoia ambao sasa wanashinikiza serikali kupitia Wizara ya Elimu pia kufunga shule wakati taifa hili linapoendelea kupambana na COVID-19.